Ndugu zangu, nimekuja kwa mambo mawili. Wakati fulani niliandikiwa barua kuhusu ujenzi, orodha mradi huu wa ujenzi wa ofisi ya kata na unasuasua. Lakini pia ninafahamu ya kwamba mradi huu ni matokeo ya sehemu ya faida ya zoezi la upimaji ya urasimishaji kupitia kampuni ya Wiseplan kutoa sehemu ya faida yao kuleta kwenye kutekeleza mradi huu wa kijamii hapa. Sasa kutokana na hali hiyo nimekuja Mosi kujionea progress na nashukuru kuona kwamba kwa sehemu mradi umesogea. Wakati naandikiwa barua na barua ambazo zimeenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipewa nakala, niliona picha za majengo haya yalikuwa hayajapauliwa. Leo angalau naona majengo yamepauliwa. Ingawa kiwango cha upauaji chenyewe katika baadhi ya maeneo kuna maboresho ya kufanya. Na niwatake Wiseplan mnaosimamia hili jengo, CSR sio maana yake ni hisani. Sheria ya makampuni inawabana ikiwataka mtoe sehemu ya faida kurudisha kwa jamii. Kwa mnavyoturudishia sio hisani, mnaweza kufanya kwa kulipua tu alimradi. Kwa naangalia nguzo moja hapo juu, fito moja hivi imepinda kabisa hivi, mti tu wa kawaida hivi badala ya kuwa ni mbao. Kwa hiyo nitataka kuona nafanya marekebisho, jengo liwe na viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Diwani, chukua kauli hii. Tungetamani kuona ofisi hii ya mtaa wa Mathias, ofisi hii ya mtaa wa Mathias tungetamani iwe ndio ofisi ya mtaa ya mfano kabisa kwenye jiji la Dodoma. Kufikia mwezi mmoja kutoka leo, si mwisho wa mwezi. Mwezi mmoja kutoka leo, si ndio?
Moja.
Kwa hiyo ofisi itakuwa imekamilika, taratibu za ukaguzi Mheshimiwa Diwani nitazifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa shilingi milioni 5.
Wow.
Ametoa shilingi milioni 5. Anasema na yeye kama mtendaji mkuu wa serikali amepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuona kuna umuhimu wa ofisi za serikali za mitaa kuimarishwa, kwa sababu anavyosema serikali na watumishi wa serikali washughulikie matatizo ya wananchi, hawawezi kuyashughulikia kutoka kwenye majumba yao, lazima wawe kwenye ofisi rasmi za serikali. Mshafanya kazi hii nzuri nyewe wenyewe pasina usimamizi wa mtu yoyote. Kwenye ukamilishwaji pana hela ya kiongozi, si ndio?
Ndio.
Hatuwezi kuruhusu dosari itokee kutokea hapa. Nataka hapa jambo hili likamilike vizuri. Ni vema kiwanja hichi tujue kimepimwa na kiwe na hati. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mkurugenzi, nikuombe support. Tuna changamoto katika maeneo mengi ya umma, tuna miradi ya umma lakini haina hati. Mheshimiwa Rais ameelekeza mara nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba maeneo ya umma yapimwe yawe na hati. Tulikuwa Msalato sekondari pale, shule kongwe kabisa ile, hawana hati. Panapokuwa hapana hati, maana yake hujadefine mipaka ile kwa mujibu wa sheria kwenye hiyo hati yenyewe. Ndio unakaribisha uvamizi. Sawa sawa. Kwa tusingetaka hii kiwanja siku moja inacho kiwe na mgogoro wa uvamizi. Kwa hiyo mje hapa mpapime, mwatengeneze hati, mwakabidhi. La pili, hizo fedha zielekezwe kwenye kukamilisha kazi. Sijui kama Kiswahili kinaweka vizuri. Kwenye sio kulipa madeni.
Kukamilisha.
Maana maeneo mengine utashangaa afadhali imekuja tulikuwa na deni. Madeni yenu pambana na hali yenu kama ya hapo. Utaondoka utaletewa barua na maelezo marefu. Kulikuwa na madeni haya, hailipi madeni. Inakuja kukamilisha kazi. Tatu, kazi za kukamilishwa nitaomba nipewe taarifa. Hiyo fedha inakuja kukamilisha kazi zipi? Milioni 8 sasa. Milioni 3 ya kwako ambayo tutaikagua, milioni 5 ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo mimi nitatamani ni support kwenye kuanzisha fence ya eneo hili. Mimi nianzishe fence.
Mkataba ambao tulikuwa tumeingia ni mojawapo ya kurudisha fadhila kwa sababu ya kitu ambacho wamekifanya katika jamii. Waliahidi kwamba watajenga ofisi, lakini tumeona kwamba kila tukiwaita hatupati zile data kamili kwamba shida ni nini. Wanasema kwamba shida ni wananchi hawajalipa. Wananchi wangapi ambao hawajalipa? Hatuna hizo data mkuu wa wilaya. Tukiwaambia tunahitaji hizo data ili tuweze kuongea na wananchi waweze kulipa, tumalize ofisi, kwa sababu ni ofisi ambayo tunaitegemea. Mtaa wa Mathias ni mtaa mkubwa kuliko mitaa yote katika kata yangu. Manake mpaka kwa waziri mkuu kule wote ni mtaa wa Mathias. Mlima C, Mwatano na Miyuji kule ambako kwenye daraja maili 2. Ile yote ni Mathias. Kwa hiyo tunahitaji sana hii ofisi. Lakini sasa tunashindwa kupata ushirikiano, I don't know shida ni nini kwa Kwa wenzetu wa kampuni, kwa sababu kila tukiwaambia kwamba shida ni nini, wanatuambia wananchi hawajatoa pesa. Je, wananchi wangapi ambao wanadaiwa? Hatuna data. Kwa sababu tungekuwa tuna data kwamba wananchi wangapi, viwanja vingapi havijalipiwa, tungeweza kuitisha mikutano na kuhamasisha ili wananchi waweze kuitoa hiyo hela ili tumalizie ofisi, kwa sababu kiukweli tunahitaji ofisi na ofisi ndio kila kitu. Wananchi wetu wanapata tabu kwa sababu ofisi tumepanga. Kama mtaa hapa saizi ofisi ambayo tunaitumia ni frame ambayo tumeipanga. Lakini ingekuwa imekamilika hii, hata diwani na mimi ningekuwa nashiriki mara nyingi kwenye hii ofisi, lakini sasa shida ipo hapo. Kwa hiyo kampuni wangetuambia viwanja vingapi ambao mtaa Mathias havijalipiwa tuweze kujua, lakini data wanazo wao. Hawatuambii ukweli kwamba ni wananchi wangapi ambao hawajalipia, tuwadai ili kwamba hizo pesa, maana hii hapa baada ya faida yao kuipata ndio wanajenga ofisi.
Sisi katika mtaa wetu tulikuwa na kampuni ya Wise Plan ambayo inafanya zoezi la urasimishaji, na moja ya kitu ambacho kampuni ilisema itaturudishia kama asante kwenye zoezi la urasimishaji ni kutujengea ofisi. Na toka 2018 tulipoanza zoezi la mradi wa urasimishaji mpaka leo tumeendelea nalo, tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo kampuni ilianza ujenzi wa ofisi kama unavyoona limefika hapa. Zoezi zima la mradi wa urasimishaji ulikuwa unagharimu kama kiasi cha bilioni 1 na kama na laki sita. Kwa hiyo kampuni ilisema itajenga ofisi hii na ilikuwa inakadiriwa kutumia kama milioni 15. Hivyo kampuni ilianza kama miaka miwili iliyopita kuanza kujenga hili jengo na mpaka leo limefika hapa.
Sisi kama kampuni tunapokuwa tunafanya hizi kazi za wananchi, huwa tunarudisha kwa jamii kile tunachopata kama sehemu ya jamii. Kwa hiyo hata kwa eneo letu la mradi wa Miyuji Mathias, tuliahidi kwa wananchi kwamba baada ya kuwa tumemaliza upimaji tutarudisha kwa jamii, tutawajengea ofisi. Na kipindi hicho tunaahidi, ilikuwa gharama ya ofisi ambayo ilitakiwa gharama ingekuwa milioni 13. Lakini baadaye kwa sababu tulikaa na mkurugenzi wa jiji, tulikuwa tumeahidi tutafanya kwanza, tutaijenga mwishoni bado kishakamilika. Lakini mkurugenzi wa jiji akawa ametuomba basi hebu anzeni. Kwa hiyo tulivyoanza, lakini pia akasema hebu ongezeni kidogo angalau ifike hata milioni 15. Kwa hiyo tukatenga milioni 15 hizo, tukaanza ujenzi miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo mpaka sasa hapa tulikofikia tumeshatumia milioni 12 laki sita. Kwa hiyo tumebakiza tu kiasi kidogo kwa ile 15 ambayo tulikuwa tumeahidi. Lakini kwa sababu tunarudisha kwa jamii na tunategemea kadiri tunavyoendelea kutekeleza, basi tutajitahidi pia tutaendelea kukamilisha mpaka hiyo hatua.